Naam, tunakwenda kukutana sasa na Azam tarehe 19. Ibwe zaka za kazi, pengine wategemea kukutana na mchezo wa aina gani hapa?
Watakutana na pira utamu, pira asali, pira nyuki, pira mizinga, pira maziwa, ndo watakalokwenda kukutana nalo. Na Azam sio timu ya kitoto. Tuliona mechi na Simba walipambana, wana wachezaji wazuri kama kina Dube, kina Faitoto. Na hao wanakuja kucheza na Sita Bora. Lakini na Sita Bora tuna wachezaji wazuri kama kina Eric Okoth, kina Kevi, kina Mbate.
Nambati.
Wapo wachezaji wazuri ambao tuko nao. Ni kila mmoja kwenda kutumia nafasi, na mimi naamini vijana wetu watakwenda kupambana, tutapata matokeo mazuri. Kikubwa ambacho naweza nikazungumza na ndugu zangu wana Tabora wenzetu, Tabora United ni ya kwetu, sio ya mtu mwingine, ni ya kwetu wote, Tabora nzima hii. Majirani zetu Shinyanga nao pia wanakaribia, ni ya kwetu. Hakuna mtu atatoka Dodoma atakuja hapa kusupport Tabora, sababu Dodoma kuna Dodoma Jiji. Hakuna mtu atatoka Morogoro atakuja kuisupport Tabora, kwa sababu Tabora wana Mtibwa.
Morogoro. Morogoro.
Yes, hakuna mtu atatoka Mbeya atakuja kuisupport Tabora United hapa, kwa sababu Tabora kuna, I mean Mbeya kuna timu mbili, kuna Ihefu na kuna Tanzania Prisons. Hakuna mtu atatoka Singida, japokuwa ni majirani, watakuja kuisupport Tabora hapa, kwa sababu kule kuna Singida Big Stars. Ninachopenda kuzungumza ni kwamba timu yetu sisi ni Tabora United, hatuna timu nyingine. Yaani Tabora ndio ya kwetu. Kwa hiyo tuzidi kuibeba kama ambavyo tulikuwa tunaibeba wakati wa championship. Tuendelee kuibeba hivyo hivyo. Vijana wetu kuna wakati huwa wanakosea uwanjani, tunapata hasira sana. Sasa tunapopata zile hasira, tujaribu kujizuia kwenye hasira zetu na tuwaunge mkono vijana wacheze, wapambane. Na mimi nawahakikishia Tabora tutaenjoy. Mimi najua ni kwa nini watu wanakuwa na maswali mengi, kwa sababu Tabora ilianza vizuri. Tabora ilianza mechi moja tu vibaya na Azam, lakini na ile na penyewe sasa ilikuwa ni robo mechi ambayo yani kwamba haikuna ni hii, yani tunaweza tukasema kwamba haikuchezwa, lakini sasa kwa sababu kanuni zinatutaka hivyo ndio maana imehesabika.
Na pengine na ilikuwa ni robo mechi.
Lakini kuanzia ile mechi pale Tabora walikuwa fire kweli kweli, walikuwa wa moto.
Na mechi ambayo mlikinukisha ni ya dhidi ya Yanga, ndio mliaminisha mashabiki sana.
Yes, na mechi ambayo iliaminisha kwamba sisi ndo Tabora United, yani sisi ndo matajiri wa asali. Sasa huu upepo wa mechi hizi mbili ya, I mean mechi ya Simba na Namungo, wana isitutoe kwenye mchezo. Tunarudi tukiwa imara. Yaani tunarudi tukiwa katika hali nzuri, kwenye morali ya hali ya juu. Azam watakuja hapa kwetu. Wakija hapa kwetu tutawapokea vizuri nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja hawawezi wakatoka. Lazima tuhakikishe tunapata matokeo mazuri kwenye ardhi yetu hii ya Chifu Mirambo na Chifu Isike.
Maana kisasa lazima kiwepo.
Lazima, kwa sababu kule tucheza nao mechi no, tucheza mechi robo, dakika si 18 si 20 zile zilikuwa dakika chache sana. Kwa hiyo lazima hapa tufanye revenge.
Ndio sasa nikushukuru.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, alikuwa ni msemaji wa klabu ya Tabora United Christina Mwagala. Tumeweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mwenendo mzima wa klabu ya Tabora United kunako msimamo wa NBC Premier League ambapo mpaka sasa inashikilia nafasi ya 15, lakini bado ameweka matumaini yapo ya kuweza kuirejesha timu kuitoa nafasi za chini mpaka kuifikisha nafasi za juu na hata kuendelea kushiriki ligi za NBC Premier League. Mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Ulikuwa nami Goodluck Muhete, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Angel Kasonta. Nikukumbushe tu kama ndio mara yako ya kwanza kutazama channel yetu, usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea kutokea ndani ya Mawengi TV.